Maafisa zaidi wa usalama walipelekwa Kasarani ili kuboresha shughuli ya ukaguzi na kuimarisha usimamizi wa mashabiki kupitia teknolojia ya kisasa. Kamati ya maandalizi ya CHAN humu nchini pia imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuna usalama wakati wa mechi kwa ajili ya mashabiki zaidi kufika uwanjani.
Today, here and at Kasarani, the security arrangement is very, very thorough.
I would want to appeal to all our fans to work closely with our security agencies as well as the stewards so that we avoid any damages or any loss.
Katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani, Daktari Raymond Omollo, amesisitiza kuwa hatua zilizochukuliwa za kiusalama si kwa ajili ya mechi ya leo tu, bali pia ni majaribio ya utayari wa wenyeji wa Kenya kwa mashindano ya kimataifa.
Any untoward occurrence could potentially lead to either disqualification of the country hosting any future events of this magnitude, or the FKF, which is the local federation, being fined and making it very untidy. So as we prepare to work on the hosting of the AFCON 2027, we must all as a country rally behind the local organizing committee, the federation, in ensuring that we have a good event that is not marred by unnecessary or avoidable incidences of insecurity or of hooliganism.
Kwa sasa uzalendo unahimizwa zaidi, huku Harambee Stars ikitarajiwa kuboresha historia yake katika dimba hili la CHAN. Ivy Terry, K24 Michezo.